Do you satisfy me in bed? Do you?
We madamu unaongea nini?
Usiniite madam. Do you satisfy me in bed?
Unaongea nini?
Ati una provide. Kuprovide ndio kunikula wewe. Ni nini wewe? Miaka 6 na hiyo diki yako ndogo alafu ushinde hapo ukiniambia jione.
Ona,
Wewe.
hakuna haja umtusi. Hamjaiona pale?
Mwaka familia.
Kama namjua lakini sijui, siko sure, sikumbuki jina.
Sisi kumbuka ni hata mimi sisi kumbuka ni wapi yake.
Watu wa Kenya mnaniangusha. Na nyinyi ni wa Kenya ama wa Tanzania?
Hapana, okay, tunaweza nika uko familia kiasi but
Maybe mtu ashai kuona sana ile.
Mnajua Ruto? Mnajua Ruto?
Unaweza kujua Ruto.
yani anakosa kidogo
Hata mimi sasa ni president uko online surely.
Unajua unaweza kutananga na sura ya mtu alafu
jina aoji.
jina ukumbuke.
Unajua siku hizi it's so random.
Hata muone kazi yangu tu. Poleni sana nisiwawestie time, lakini unajua today marking 1st of December, nilisema lazima nitembee kidogo, niombe wa Kenya support kidogo, si support mbaya, si afadhali mwenye ameomba kuliko mwizi.
Sawa. Yeah. Mm. Eh, ukweli.
Mi ni content creator,
Oh.
Oh.
kazi yangu ndo hii, si kazi mbaya sana. Na sitaki kujipiga kifua pia, labda mjiangalilie. This is the channel.
Comrades Flavor.
Comrade Flavor. Oh.
Oh, basi I'm like, yeah, hata nishaiona.
Mmeisikia pale? Na kwani mnaijua? Kwani ama nakaa vibaya kwa nini?
Hapana, unajua sometimes simu inatoa kamera inatoa mtu different na nini.
Yeah.
Na mja subscribe tafadhali. Mi naomba, unaona December 25th, the best gift nataka Kenyans wanipatie ni 1 million subscribers.
Mm.
Tuko 485 but dreams are valid.
Eh.
Ukweli.
Tukitembea hivi, tutembee tutembee, tuombeombe, hatutanyimwa.
Mm. Hawezi nyimwa.
Na sisi ni watu wazuri, hatuna ubaya.
Mm.
Sisi kazi yetu ni kuelimisha Wakenya, kusaidia Wakenya.
Eh, mm.
Tunasemanga we expose the bad and we appreciate the good.
Alright.
Mm.
Hiyo ndo kazi yetu na hiyo ndo duty tunafanya, na hatuna ubaya na nyinyi. Na nawaomba tu mnibonyezee, najua mkisema mnaenda mtasahau.
Umesema inaitwa Comrades Flavor.
Comrades Flavor, the only flavor in the city, the rest are spices.
Oh,
Hey, jamani.
unasikia hiyo? The only flavor.
Lazima tujichoche kidogo. Unajua ukiulizwa your only flavor ni yeye mama, but sisi the only flavor ni hii yetu.
Sawa, tumesema.
Comrades.
Comrades Flavor.
Oh, umeweka hii logo ya red.
Exactly.
Okay, sawa. Takusubscribia.
Na pia mnaambia enemies, friends.
We will.
Sawa, tumesubscribe.
Na pia bado niko na good news nilikuwa niwaambie kabla hata muende. Now that naona nyinyi watu wazuri, kuna competition tunaenda. Ilikuwa ikuwe 5th of December but ni 22nd of December.
Mhm.
Na unajua hata maombi pia husaidia.
Ukweli.
Si lazima kila kitu itake pesa ama nini, zingine hata maombi. Na mi niliambiwa usiwahi dharau mtu anakuombea.
Mm.
Mtu yote ni important in prayer. Sijui kama nyinyi watu God fearing ama pagans, but I believe with maombi everything is possible.
Ukweli.
So tunaenda kurepresent Kenya
I know, okay.
Wapi?
Wapi?
in South Africa, Johannesburg, kwa competition ya young content creators in Africa.
Mhm. Mm.
Tuko wengi, lakini tunataka kukuleta hiyo kitu home because unajua Africa kuna watu wengi. From Kenya we are three.
Ukweli. Mm.
From other countries kuna countries iko na moja, zingine wawili. Nigeria iko na five depending na vile power yao ya content creation iko.
Mm.
Na mi lazima niwaletee home, msiogope. Naogopa tu mkiogopa kusubscribe, lakini vile nimeona mmesubscribe, mtuweke kwa roho zenu.
Tunasubscribe.
Hiyo ni kweli.
Mm.
Na pia niwaulize mmejipangaje hii December, because hii December ni festive. Mnaikulia ushago ama mnaikulia Nairobi?
Mzee sema.
Lazima tufike ushago.
Mzee alikutolea mbuzi lini mwisho mama? Sema kama ni time alikuwa anakukatia unasema.
Mambo ya familia.
Mambo ya family bedroom stories.
Juu mimi nataka kuwapatia mazuri na ni
Mm?
Mazuri gani?
madama akisema siwezi wasimamisha.
Acha tutie mazuri kwanza.
Alafu ndo to decide hiyo mbuzi utalipa.
Lazima nijue hii mbuzi. Hii mbuzi choma ulikula when last?
Jamani.
One kama 20 years ago ama.
Ai, si kitambo.
Amekula
Sema ni kitambo.
Nakulanga tu. Hata daily, you know? Love is good.
Hiyo choma hapa. Labda ni choma ingine unaongelelea, but hii mbuzi choma sidhani.
Sasa najua mtoto akishakuja na mambo inakuwa tofauti kidogo.
inapungua kidogo.
Kati ya ndoa yenu na hii channel yetu gani imedumu sana?
Yetu imedumu kama patelo na
Wewe unaona kaa ni gani?
Yetu tulikuwa tuna celebrate.
According to you.
Okay, yetu kwanza tume celebrate fourth anniversary on June.
Fourth.
Yetu tumesema ngapi?
Nini?
Sita.
Sita.
Yeah.
Yetu
Try. Nikakujia no.
Itakuza.
Na mtoto ama watu.
kuja
Hmm?
tuko na two beautiful
Watoto.
Mimi napenda wanaume lazima wa stamp.
baby girls.
Unajua kuna mtu anakaa 6 years nikawa anafanya medicine.
Mm, mm,
Alafu unapata zero children, nashangaa. But hapo na blame wanaume kidogo, ni shida ama it enough but kama ni wawili, I pray for them.
mm,
Ita sasa good news, tuende kwa mbuzi choma, siwezi wacha hivi.
Amen. Mhm.
mm,
Mimi kwa one of our sponsors ya hizi competition, because of the job I do.
mm,
Unajua, technically what I do, I do what is called street sensitization. Na kama umesikia Comrades Flavour, wengine wanaita loyalty test, nini, though yetu hatuiti loyalty test.
mm, mm,
Ni just trying to sensitize the street on matters zenye ziko zina happen currently, vile zinafanyika kwa mafamilia.
mm.
Saizi hata nimesikia hata the president alisema the other time wanaume wanaogopa kuoa, sijui kwa nini. Walisema wajaribu tu, sijui wasichana mmekuwa wabaya ama ni wanaume wanaogopa kuwa vibe ama ni nini.
25 years.
Yeye ndo umetuharibu.
Wewe uko kwa kina ndoa.
Kwa siku hizi hata maklabu nasikia by the way watu wanaogopa kwanza, maGen Z sahii hawaoi
Lakini ni ukweli maGen Z wameamua, sijui ni kwa nini.
wana, sijui ni nyinyi mnaonyesha bad example. Hata mimi mwenyewe naiogopa,
Naogopa kwa sisi ndio hii miaka 6 tunajaribu na still counting.
Tunang'ang'ana.
lakini naombea mkufe at 90
Amen.
Amen.
Ah, hata kasojo.
kama ni hiyo hata kaso.
Ongezea
Hata kaso
Ah, unajua at 90
kakumi.
mazee.
hakuna kitu ya maana mtafanya tena, mtakuwa mnajaji tu watu ama so amifik
Eh, hata kaso. Yani unajua kuna kitu poa kama ku
kuona wajukuu na wajukuu.
wao watoto wa watoto wako.
Mm.
Kaso.
So najua tukiongelelea sasa mbuzi,
Tagonga kwa imani.
Mm.
Mm.
wameniambia they want to surprise. I look for one family kwa barabara
Mm.
watiwe mbuzi because it's a festive season and there is nothing nice than celebrating something with your family.
Mm.
Na hii ni mbuzi wanachinja kwa boma, wanaikula full.
Ah, true. Mm.
Pia I know your friends, haiwezi
Mm.
Mm.
washinda.
Mm.
Ah,
Sijaiona mtu anakataa mbuzi ati ai, sisi mbuzi ni kubwa sana. Hapana,
mm.
Mm.
Ah, mm.
mbuzi kubwa. Na tena rafiki yetu mwingine akasema, akaniambia from US, na watu wa mbuzi, juu mbuzi unaweza wapatia tu mbuzi peke yake, ongezea kitu juu.
Mm.
Akasema ka 12,000 hapo ikuwe juu
Mm.
Mm.
juu ya mbuzi, ndio wakule December vizuri, wasitulaumu, wakuwe ambassadors wetu, wa appreciate, waseme mlikutana.
Mm.
Mm.
Sijui kama mnaweza kuwa interested ama unajua pia labda nyinyi ni vegetarian, ndio tu suggest hata kama ni cabbage so ni sawa,
Eh, kambuzi kakikamthrough hata sikia vibaya.
Si kabaya, si ndio?
mko sana.
Eh, tuko sawa.
Yeah.
Lakini swali ni je, inakujanga aje?
Ndio hata nilikuwa nimuulize next aje.
Aje hiyo aje ni important sana.
How? How?
Mm, mm,
Si unajua watu wa mbuzi, sisi udili tu na usafi za familia.
Mhm.
Familia safi ndio upatiwa mbuzi,
mm,
Mm.
walio na usafi ndio wanaongezewa mbuzi safi.
mm.
Usafi huwa tunaangalia vitu zingine, vipengele. Acha niwapeleke kwa Kiswahili ya kitambo. Kuna vipengele za kuzingatiwa.
Yeah.
Kipengele cha kwanza ni kuangalia hiyo simu kwa utaratibu. Kama iko na mambo, tafadhali hakuna mbuzi.
Ah,
Kama iko, kama ina mambo, ina mambo sasa.
Kama Mm.
Kama hakuna, mnaenda na mbuzi leo leo hii, sijui mtaikula siku gani. Unajua si kila mtu Christmas time, wengine wanakwanga kazi,
Pana kafriji hapo tutajua vile tutakaweka.
mtajua.
The way to study, si ndio?
mm, mm.
Kuja kuchinja.
So mimi ndio mniambie,
Mimi sina stress simu.
hata kabla tuende na simu, watu hujuanga, unajua lazima niwapateni.
Najua ina mambo. Mm.
Hata toa tu simu ukiwa na handkerchief.
Hapana.
Watu nani siwatishe sana, lakini pia msitishe, msikubali kutishika.
Ah,
Hatu
Hizi zangu ni matisho tu ndio nione waoga ama una delete.
ah.
Yeah, hata sijaguza simu.
Kwanza nataka mniadvice watu kabla tuende hata kwa simu. Unajua watu hawajaja, tusimame wapi? Hii unajua lazima tu witness na Wakenya, ndio tukiwacheka tunawacheka wote, nisiwacheke peke yangu.
Mm. Mm. Okay.
Yeah, ni sawa.
Ukinotice bwanaka na anakugongea ama na sasa wasichana ugongewa, anakugongeshea, utaweza fanya nini?
Ananigongeshea.
Sijui.
Kuja utuambie.
Unajua mtu asemangi kabla aone.
Si unatamani kuona ndio useme.
Jitafutie ulcers.
Mbele kidogo hapo. Pita tu mkubwa. Acha nikae katikati ndio niwasikie wote kinagaubaga.
Ni sawa.
Na msinipige tafadhali, nasemanga kosa ni lenu si langu. Si bibi ni wako.
Eh.
Ukilipa mahari nilikuwa au sikuwa, si ndio? Sasa msinipige mimi, kazi yangu si nyinyi mnataka mbuzi pia mkiwin, nisikatae na mbuzi yenu.
Pia usikatae nayo.
Sasa tukuwe na heshima on both sides.
Yeah.
Nasema hivyo juu unapata madam for example, unapata unagongeleshewa alafu unanilaumu na mimi ni simu nimeangalia nimetizama.
Kanitolea evidence.
Kati ya wanawake na wanaume kina nani wana cheat sana kwa society?
Wanaume.
Mbona unasema wanaume?
Wanaume ndo waridhikangi.
Wanawake huridhika. Mbona mlikula the forbidden nini kama mlikuwa mnaridhika in the Garden of Eden?
Mngekuwa mna provider tungekula hiyo.
Si Garden of Eden ilikuwa na kila kitu.
Simu nilala tukasikia njaa so ikabidi tumeikula.
Mkubwa, mimi siongei, mimi ni kama jaji. Wanawake, wanaume, washirati ni kina nani sana?
Mi wanasema ina depend.
Na
Unaweza sema ina depend vile nyinyi wenyewe mmetreatiana kwa hiyo relationship yenyu. Kama mmetreatiana right, unaweza kuta mwanaume kama umetreat dem yako vibaya atakucheat. Kama dem yako amekutreat vibaya utamcheat. So mi huwa silai na side moja.
hii vibaya ni gani? Demu wako anaweza simama hivi ndio wakuone kwa kamera vizuri hivi karibu.
Okay, so kama kwa mfano like saa mimi sisemi mama ananitreat hivyo.
Nyuma kidogo. Nasema hapo. Sasa songea tu karibu ndio hivyo.
Like problem yenye mi huona mwanaume ana face, like for instance, wewe unafika kwa nyumba, mama ako gloomy, hataki kuongea, hataki kukuserve food. Then
Kwa gloomy vile ako happy.
mi nasema for instance, sisemi wanaume wengine, si ni mambo inafanyika kwa society.
Oh, wanaume wengine.
Mi kwangu mi niko sawa na wacha niseme hivyo.
Huyo hata anakaa na kudansia kama Zuchu kabla ufike.
Naridhika.
Naridhika.
So naweza sema kwa unaweza kuta saa dem amekujamia, akuserve, akurespect kama mwanaume, then unatoka hapa nje unakuta kuna mwenye anakufanyia vitu kama hizo na ni mzuri. Sa unajikuta kwa huyu umekaa tu chuko labda na watoi hiyo bond hutaki break nini nini. That's why unajikuta mwanaume ana cheat juu anatreatiwa vibaya. At the same time na ladies, unaweza kuta ladies mwanaume amsatisfy labda kwa bed, una get mwanaume ana time communication. Sa lady juu labda kuna kitu in common kama watoto kwa hiyo relationship, anaamua kutoka nje tu, labda akuwe satisfied in other ways. Una get? That's why nasema men wana cheat, ladies wana cheat. It depends mnatreatiana aje kwa relationship.
Ambia wasichana wengine vile wanafaa wa treat wanaume. Hiyo ndio inakuanga shida ama itilafu kubwa vile ame explain. Unajua kuna watu pia wanaingia kwa ndoa na wajui how to treat a man or how to treat a woman.
Ni kweli.
How should women treat men and how should men treat women? Nitarudi kwa.
Mi naweza sema mwanamke respect bwana yako, mpende, kujugaraita mpatie tu vizuri bila vita, just cook, be clean.
Pita tu.
Hivyo tu, mi hizo ndo vitu naweza mwambia.
Usinyimane in short.
Love, usinyimane.
Unless amechoka.
Usinyimane, umpe yeye heshima yake. Hata akichoka, we chukua tu. Just take it.
How should bibi yako unakaa you have the best. How should wewe ukicomplain hata men's conference watasema wewe ndio uko na shida.
I have the best indeed.
Huu ni Mkamba, si ndio?
Ah, Kikuyu.
Oh, hey, wewe na Ukambani hamjachana mbali. Mkuu, how should the men treat their women?
First of all, men should always be providers. Ukiprovidea mwanamke wako, communication skills zikuwe on top, on bed, kwe mambo sawa.
Sasa unajua zingine ni Mungu. Kama sasa tukienda bed, kuna vile watu walizaliwa tu.
Ah,
Mi kuna mwenye aliniacha ati I'm not good in bed, sasa nifanye nini?
okay.
If you have already realized ulizaliwa hivyo.
But actually siku hizi sexual education inakuanga. So mna have kudiscuss na mtu wako. Unaweza kuwa yuko good in bed but kuna vile unaweza msatisfy, una get? Eh.
Wengine sasa, wengine pia wa satis. Okay, Sauma, umenotice this man is not good in bed. Sasa fanya aje?
Unatafuta tu help ama unamwambia, "Babe, mi sipendi hivi."
Help ati mtu.
Hapana, si tusemee ako na shida fulani, si ndio? Mnaenda mnatafuta solution ziko. Sahii hakuna solution, hakuna huku nje. Jua hakuna. So ukikuwa poor in bed ni kujitakia. Anyway. Ni kujitakia.
Unajua wewe unaisema as a woman. You don't know how as a man ni different sana.
But it's true. It's true. Jua mi naweza kuwa siwezi kusatisfy, but tunaweza tafuta help na tupate. Help ziko sahi.
Hiyo kitu ni hivyo, help zi.
Hey, help ziko bro. Ukiongea ukisikizana,
Having listened to hizi good advice, pieces of advice, nianze na simu ya nani vile mnaona? Nataka kuona kama your pieces of advice zina reflect what is in the book vis-a-vis what is in the ground. On the ground. Nianze na simu ya nani?
Men
ladies first.
Ndio
first. Men first.
tuanze ya nani? Piki
We
Men first.
piki.
chagua.
Hiyo ndio pikipiki ponki yangu imenifikisha hapa. Unaona vile anatetemeka mkono?
Relations.
Ai, ai, ai. Hii imeenda.
Hakuna kitu mbaya hapa.
Huyo sasa utamwacha akicheza kibahati mbaya.
Sasa unaangalia wapi? Ama unaangalia nini?
Sijui venye naweza do.
Ama mwenyewe unajua.
Usijali nikupange. Si wewe ushaeka password. Pita tu mami. So utamwacha.
Okay, tutajua. Unajua ukisha pata, I
So wanaume ni the same.
think I can.
Mlisha tuita dogs. So unaacha bika, unaacha bulldog unaendea chihuahua sasa.
Tulione, tutajua.
Unalia tu uko na handkerchief.
I have it.
Yeye anafanya kwa simu yake. Ama ushike simu zote.
Utapanguza na nini?
I'm not doing anything.
Yeye afanye tu, ni sawa tu.
I'm not trying to do. Uniamini?
Anakuamini.
Hakuamini ni ile hataki kukuambia ukweli, hakuamini.
Alipata niamini. You should.
Na ni vizuri, mbona uamini mtu kuzaliwa naye?
Mm-mm.
Unafaa uamini. Ai, hii mapenzi inafanya watu, umesikia ile ngoma ya oh, mapenzi kilio, enda kawaulize wenzio.
Mbebe asikia.
Sijui tu mkubwa, sijui tu tufanye cover ya mapenzi kilio tukue tukitumia. Waambie love don't live here. Ni ngoma tu tunasikianga. Unajua hata wasanii wanagongewa tu.
Eh,
Hadi Diamond aligongewa. Sasa mimi ni nani nilie?
no.
Ya sasa ningoje jipige. Usiniambie kuna mtu alikuwa anatumia hii simu.
Ah, hakuna.
Kuna mtu ana wewe unajua tu labda ni wewe uibe utumie. Ndio tuseme ana cheat. Acha niangalie messages. Nikisema sina bahati. Hey, hiyo ngoma ina slapping different ukigongewa. Saizi hauwezi relate.
Unaforce kugongewa.
Si unajua niko na experience, nimegongewa watatu so far. Nikaacha tu mambo ya Mungu siingizi. Cha tuanze na the obvious. The obvious tunaanza na Nairobi, tunaanza na honi.
Oh yeah.
Maybe kuna dem amemwambia beba mhoni. Unajisomea peke yako, no results found. Acha kushtuka hapa ati wa ama hii ni nini imeandikwa hapa? Si ni no results found. Huyu ashashtuka ni kama ameona honi. Did you come inside? Wewe ndo unasoma results.
Kababa, it's very clean.
Bado umeanza kababa mapema.
Yeah, that's
Mchwani jana. Hata tujafika BN.
sishtuki juu hakuna kitu nafanya kwa hiyo simu.
Condom tunalitumia na nani?
Oh, results found.
Unampatia results. Ni wewe ndio unasoma tu.
No results found.
I'm clean.
Bado. Hey, mchwani labda unaiandikanga CD.
No results.
Tuende BNB. Na watu penda BNB sana.
Ana. No results. Ay.
Bwana, huwezi niambia unadhani BNB.
Ah,
Busa chukua umefika.
Ama au
sasa mbona ni
Angalia kama umefika.
hizo ni za mwisho mwisho. Tunatafuta heavy kama Boshono, unajua. Hii umefika hii tutishi. Labda alifika huko kuchukua kitu tu official.
haiwezi.
Abortion.
Results.
Acha tuende kwa pregnant. Umefika ni nini? Hizo ni normal hizo. Unataka kitu yenye inakuhurt.
Mi hapa hata mkate nyinyi hamwezi pata.
Kitu yenye unatoa handkerchief ati oh babe I'm pregnant.
Sifanyangi vitu kama hizo.
Pregnant. But squat. Maybe kuna dem alimwambia you made me squat. Unatafuta results. Ai.
Okay.
Maybe dem amemwambia mwet. Si tunatafuta vitu hivi. Nadhani tunatafuta vitu hivi hivi.
Ay, yeah, that is that.
Unless huyu jamaa ni mjanja. Ana simu ingine.
Ah, niko na hii.
Tuna moja.
Lodging. Yeah, watu hawatumii BNB wanapenda lodging.
Au hujakosa, umekosa BNB utapata lodge nayo.
No results.
Sasa acha tuende hizi rahisi rahisi. Nikienda kwa miss naona wife wife wife. Chana hiyo ndio basi tunako. Love. Hadi kama ni wa church, hadi mama, yupo mama ni mama wa ukweli.
Eh, si hadi ako na namba yake.
Hivi unaweza ku oh, hebu tu confirm kama hii ni namba ya mama.
Anaweza
Unafaa kujue mother in law kwa akili ya fake.
Open, sijui open. Madhe ako na namba yake.
Hiyo akupendi,
I love
Hujui
acha uongo.
him.
namba ya mama.
Akupendi. Akupendi.
Wacha tu confirm zenye uko naye.
Si wewe ndio unaongea na mother in law.
Wacha tu confirm zenye uko naye.
Confirm kama ni hiyo. Inaweza kuwa ni dem amesema.
Yeah. Yeah.
Okay, ni mom, we have confirm. Sis ni sis, hebu ni confirm sis ni sis. Hiyo namba.
Na sister yake anajua open. She's my best friend. Oh.
Ni best friend wako?
Yeah.
Usitake wakuwe best friend.
Sister yake, she's my best friend.
Mambo haya. Msela, msela. Umefika ndio unataka. Sasa hizo zenye unataka ndio unaweza tafuta sasa.
Si ni hata need juu kama tutapata hizo kubwa kubwa.
Napata hata kwanza wewe ndio unamuuliza umefika wapi. Sasa unashangaa.
Yeah, tu.
First December always come with good things and you are quite blessed guys. Things are coming good good. Nikisema sina bahati. Dana.
Mtu anaweza breathe.
Oh, breathe, breathe, breathe.
Yeah, kuna jua, kuna jua.
People sweat here. Unadhani michezo. Kuna hata a lady who fainted the other time.
Sawa, I'm good.
Michuano ngumu. Even you are allowed to breathe. Because the surprise can come from any corner.
Sana breathe nini?
Unajua?
Na breathe nini? Na mimi hata namtrust kama mimi hujakuta kitu kwangu utapata kwake aje.
You never know. Mnatembeanga pamoja daily.
No, hata hakuangi.
Akwangi. Anakwanga wapi?
Kwanga job ni Nyahururu.
Nyahururu. Oh, huko huko. Na nyumba main iko wapi, Nyahururu ama huko?
Eh,
Hapa.
Hapa.
mimi niko hapa.
Hiyo si ni dangerous bwana. Si manjogoo anaweza tembelea.
Hapana.
Hakuna.
Namtrust.
Ai, ai, hapana. Dangerous
Hakuna.
Ile investment nimeweka kwake hawezi nini.
au hapana. Si umpeleke Nyahururu bwana.
Hapana, ni ile pia kuna job huku. Amepostiwa huku.
Hapana. Hata naambia tu government.
No.
Enda bibi yangu next nitafunga na handcuffs kwa nyumba.
Tunapatananga, si anakujanga. Kama saizi yako hapa.
Nakuja kujaga. Sasa tushazoea.
Kwa hapa.
Mimi siwezi zoea hiyo.
Na maisha ya kukaa pamoja ilishaisha. Tukianza mambo ya kukisha miaka 6 unadhani tumeonana si mara ngapi?
Mtaboekeshana.
Yaani tutafute pesa.
Sasa hii mshaboekea.
Ah, ona ile mkizoeana ile daily pia.
Si ile kuboekana but sasa
Inaleta ujinga mingi, si ndio?
Tukizoeana bado. You know?
Mna reason. Unazoeana hadi unaona mtu ka brother. Honi. Unadhani honi iko ama iko? Though iko. Unless ni huyu ni bwana yako.
Ni yeye definitely.
Umemsavingi aje?
Amor.
Si amor.
What do you mean si amor?
Hebu tuangalie na hii. Mimi nimeanza tu. Tukisema tuna bahati.
Size atafanya nini hapa?
Kuja tu, kuja tu.
Kwani watu ni nini inaendelea?
Niliambiwa hizi mic hawanisikiangi vizuri. Ah, baby girl tulia tu. Kuja kwa hii shade ingine.
Kwani
Ah, usijali hata naweza snatch. Tulia tu hapo. Ah, si ndio hii. Natafuta honi, sawa thanks na ukuje mapema niko honi sana. Kuna jamaa by the name of Mwami. Sawa thanks na ukuje mapema niko honi sana. Tuanza chats.
Kwani huyo mwami ni nani?
Haya. Hii ni 7th May. Chukua condoms za shua, bibi yako alimwambia. Jamaa akasema sawa. 24th May bado naona ingia tu niko bedroom. Hey, June calls 15th June. Nimepata client amenitumia 15K juu ya hiyo crack plus saizi bei za TV zimeshuka. Ndio Mwami anamwambia acha nimekuwekea 14K nikule hiyo thao.
Hey bro.
Bibi yake akamwambia sawa thanks na ukuje mapema niko honi sana. Ali sawa. Alafu ulisema mzee anakuja kesho. Bibi yake akajibu achana na huyo fala, we come nitakupanga.
Hebu kwanza bro.
Hizo ni calls.
Hebu hiyo namba ya mwami nione. Juu mwami ni caretaker wetu, hebu nione kama namba niko nayo.
Haya. 07 meka 19 59.
90 50. Kai bro. Huyu ni caretaker bwana. Ona hapa nimemsave caretaker.
Kiateka huku ni Omwami. Hadi November 5th baada naongea utakuja mapema sawa. Zingine wana call.
Yaani juzi tu November. Hebu dem.
Yaani sio wanakuja. Anasema ukuje shua condom TV sijui ni pesa ngapi.
Ni nini naona? Huyu msichana. We, ni nini hapa naona kwa hii simu? Una smile nini ukiuliza nini? Mami mnaulizana naye nini?
Hii simu situmiangi peke yangu, si unajuanga hivyo.
Utumiangi peke yako, unatumianga na nani?
Anti anatumianga pia, kwani msichana wa job ananiombanga simu.
Anti kwani ana simu yake? Anti ana simu yake. Mimi nakununulia simu unaenda kuongea na umwami.
Ananiombanga simu. Hebu nipe simu yangu.
Wachana, wachana utapa mkono yako.
Nipe simu yangu, ni nini?
Omwami mnaulizana na yeye nini hapa hivi?
Mami si ni teka ama ni nani?
Omwami ni caretaker nini?
I like Omami ni nani humu?
Hey,
Omami ni nani?
Omwami si ni caretaker, namba ya caretaker.
Na sasa ni nini? Na sasa ni nini? Na sasa ni nini?
Mnaulizana nini na caretaker? Mbona uko honi kwa
Unaona vitu machat.
Sasa ni na nani?
caretaker? Mna chat na caretaker nini?
Siangalie chat zako hapo.
Uko honi.
Ui, okay. Sawa.
Yaani mimi na struggle niko huko hivyo Nyahe peke yangu.
Una struggle, una struggle nini?
Bro, huyu dem hadi nimwekea nyumba, wanaishi two bedroom, mimi naishi bed sitter.
Una struggle nini? Si ukuja utoe hiyo nyumba yote uende nayo basi ni nini?
Na unaongea je wewe?
So unaweza kunihesabia favors juu ya two bedroom, juu ya two bedroom.
Yaani mi after all I've done juu ya two bedroom, mimi nimeamua kukuweka maisha mzuri.
Two bedroom. Mami sawa. Umeona message za mami.
Nimeamua kukuweka maisha mzuri.
Wewe uko na time yetu, uko na time yetu as a family.
Saizi ni
Uko na time yetu.
time yetu as a family nini, na unajua we are struggling wote.
Unanisatisfying bed kwanza at first. Do you satisfy me in bed? Do you?
We madamu unaongea nini?
Do you usiniite madam. Do you satisfy me in bed?
Unaongea nini?
Ami mbona uko rude na wewe ndio
Do I satisfy you to you in bed na?
Nauliza, usiniongeleshe bro, sawa?
So mimi sikusatisfy ndio unaenda kutafuta umwami?
Sijakuongelesha, wacha niongele. Au ni satisfying kwa bed, communication yako. Leta hii simu, nioneshe hapa mahali ya shai, nipigie simu ati hivyo tukaongea for long. Toa. Nitolee. Usishike utoe.
Yaani wewe ni
Si wewe ndio unajua, shika utoe, toa
sema tu.
nini
hapo.
Mpe.
mnatakanga nyinyi wanawake?
Nitolee hapo, nitolee, hakuna kitu natakanga. Nitolee simu yenye mara yenye amenipigia hapo.
Yaani after hadi unanicheat lakini bado niona payuko unainua mdomo juu.
Huna time yetu, ni ukweli.
Sina time yenyu nini, unajua niko kazi.
Oh, mami ako nayo. Oh, mami ako nayo.
Omami ni nini unakuja kuniambia?
We ni 2 minutes man. Kwanza hakuna kitu unawezanga bro, alafu ushinde hapo ukinishautia.
Hakuna haja umo.
Unanipigia kelele nini?
Unakuja kuniringia jua nini wewe?
Na kwani mbona ulimzalia?
Au ni satisfy bed? That is the second thing.
Nimeishi na wewe 6 years.
Nani amesema mtoto ni wake?
Hizo 6 years, yes.
Nani amesema mtoto ni wake?
Sikia vile huyu madam
Sasa mbona unakaa na yeye na uko
Nani
anaongea.
na na mbona unakaa na yeye?
amesema watoto ni wake wewe?
Na mbona unakaa na mimi?
Nyamaza.
Mbona unaishi kwa nyumba yangu?
Nyamaza, sijakuongelesha.
Si uende uishi kwa nyumba mwenye huyo wa hawa watoto.
Nimekwambia unisatisfying bed, that's the second thing.
Na sikusatisfy 6 years hujai realize hiyo vitu zote.
Hauna time yetu, communication yako ni poor. Nothing else ati juu ati una provide. Kuprovide ndio kunikula wewe. Ni nini wewe? Ni nini?
Yaani huyu dem ukiweza ona vile kwenye nilimtoa bro, hadi hii mwili hakukuwa na hii mwili hivi.
Wapi? Chukua unirudishe, chukua unirudishe.
Nimemlisha mwili yote, angalia vile anakaa.
Chukua unirudishe, chukua unirudishe.
Mami vile nimekusifu
Chukua saa hii
Sometimes uongee polepole.
jamani.
unirudishe. Usinisifu.
Hadi umetupatia
Usinisifu. Mimi usinisifu. Umesikia?
Ah, toka hapa hivi.
Usinirushe tena, ukinirusha tena.
Unajua siku nakwambianga kila siku ndai kuchapa kofi but nimekawia sana.
Ukinirusha tena. Nimerudia ukifanya nini? Ukinirusha, unajua shinda ukiniambia ndakushoot, ndakushoot ati jue ni karau, ni shoot. Ndio mwili. Ndio mimi. Shoot. Ni shoot. Si niko hapa?
Yaani bro, unaona huyu mdem, hii madhara yote yenye ananifanyisha saizi.
Ni shoot saa hii. Ni shoot saa hii. Usinde hapo ukiniambia nilikutoa, nilikutoa.
Mimi hadi unaona mama yake like alikuwa mgonjwa, mi nimeenda hadi nimechukua pesa zangu, nimehave kutibu mama yake.
Nichukue nirudishe. Mimi sikukwambia unitoe.
Dema yuko grateful. Angalia saizi hii mwili yote yenye unaona hii mafuta zimejaa kwa hii mwili ni pesa zangu.
Kata mafuta zako enda nazo. Kata mafuta zako enda nazo. Shoki nahesabia, nimekufanyia, nifanye nini? Mimi ndafanya. Ndafanya nini? Ndafanya nini?
Yaani hata ukaangalia of all the people kama kunicheat na umwami caretaker, mtu mwenye hata ana mbele wala nyuma.
Ndafanya nini? Ndo nakwambia. Jua ananikula vizuri, definitely ananikula poa tena sana.
Anakula vizuri nini?
Tena sana
Kwani
Yaani hadi hata huwezi jiheshimu, mama mkubwa wa watoto wawili unaongea vitu.
unaweza toka distance ya kutoka hapa hadi Nakuru, mami akiwa tu juu yangu. Wewe sahii bro, utoke hapo ufike pale ashamwaga. Huyo ni mtu. I can't stay 2 minutes man.
kile kitu. Si wewe mwenyewe umesema ati mnaweza solve.
Siwezi, siwezi.
Mbona we kwako solve?
Tuna solve nini?
Si hiyo advice ulikuwa unasema.
Tuna solve nini? Hakuna kitu tunaweza solve.
Yaani huyu dem nimekusha, unaona hadi hii dress amevaa saa hizi, ni mimi nimeenda hadi shop, nimekuja nimemletea hii dress.
Hakuna kitu tuna solve. We are solving nothing. Na wacha kunipoint na usinipoint na hizo mkono zako. Usinipoint.
Vile anakaa hivi vizuri.
Na si uchukue nguo yako nikutolee.
Vile anakaa hivi vizuri, ni mimi nimemlisha.
Nikutolee nguo yako. Nikutolee nguo yako. Nikutolee.
Yaani after all I've done to you, wewe umeamua kukuwa ungrateful.
Nikutolee nguo yako. Nakuuliza nikutolee nguo yako.
Hebu songa juu mimi nimekasirika.
Nikutolee nguo yako.
We.
Acha drama na ni wewe umekosa.
Nikutolee. We toa hizo vitu zako hapo na usiniongeleshe.
Si ni simu yako. Si ni simu yako.
Songa.
Nikutolee nguo yako. Nikutolee nguo yako.
Hivi ndo unakanga na yeye tu na hii kichwa.
Nikutolee nguo yako.
Huyu dem anakuanga dramatic bro. Mimi hadi nashindwa shida yake ni nini.
Nikutolee nguo yako nakuuliza.
Chukua ama anatumia pombe.
Nikutolee. Nikutolee. Umeniita mlevi?
Mimi sijapita mrefu.
Like, umeniita mlevi?
Ah, sawa sawa. Ah, mimi naogopa drama.
Sasa ni nini unaleta vita hapa hivi kwa wenyewe?
Ah, ngoja, umeniita mlevi?
Ah, sawa.
Uniharibie ndoa alafu kuja kuita mlevi?
Si utulie.
Wewe ni sober, wewe ni sober. Chukua tu simu yako.
Wacheni kunisumbua.
Yaani hadi udem unajua unakuanga mfala kabisa.
Leta simu yangu. Wacheni kunisumbua.
Imagine bro, mimi hadi pesa yenye nilitoka kiganjo nayo, nimenunua TV nayo, ndio hii wamekuja hadi wameiba TV yangu wakiwa na nani?
Fala, niko na ufala na ufala ndo umezalisha ufala ndo ume kwa nyumba ufala amekuvumilia miaka 6 na hiyo diki yako ndogo, alafu ushinde hapo ukiniambia jione.
Ona,
Wewe.
hakuna haja umtusi.
Jione, ushinde hapo
Unajua hivi vitu zenye unaongea hadi ziko recorded na unajua uko na watoto na unapayuka.
na si atoke hapa na kamera zake za ujinga. Mimi sikumuita. Wewe kazi yako ukisimamishwa tu na mtu umesimama, si lazima, hata hiyo ndoa si lazima.
Yaani hata kama si huyu msee kumuongea asingeza jua. Aki bro, huyu madamu ukiweza jua man kwenye nimemtoa.
Hiyo ni TV yako.
Nimempeleka hadi shule.
Mm.
Usikii nimempeleka hadi shule vile unamuona hivi na hizi maringo zake zote.
Anafanya kazi gani?
Ni mwalimu. Na hadi grades zenye alipata.
Anafunza wapi? ICT lab.
Anafunza ECD. Like tu nimetry tu connection at least aingie shule ati madam pia aanze kujipatisha do zake.
ECD.
Then hivyo ananitreat.
Hiyo ni TV yako waliuza.
You can imagine TV aliuza. Hata men we go through a lot. Na mimi hata nashindwa nafaa kufanya nini juu I'm already stressed up.
Yeah, me the best thing huyo
Sasa in this situation mtu anafaa afanye nini juu?
ulishalipa mahari hapo.
Ishi, mi nimelipa mahari hadi nashtuka hata sasa mi I'm really confused. Juu sijui nafaa kufanya nini.
The best thing huyo msichana amedivorced. Engage two parents. Hiyo madharau hakuna.
Na ako always ready kuongea hata ikue a small issue kwa nyumba.
Sinaona tu vile anasema sijui ni shoot, sijui fanya nini, hiyo ni kaa hata ajali.
Always anaongea kuongea kupayuka.
Hata kuweka kwa shida.
We, hata niko confused bro sasa.
We cool tu, cool, alafu tu ukisha cool vizuri, engage two parents hao. Si uzuri ni recorded, hawatakuambia ati unadanganya. Uzoni dem anaweza kukuembara sana. Huyo ako ready for drama.
Ah.
Enda tu, enda ama asifanye kitu ya ujinga kwa nyumba, enda uconfirm kwanza. Na tu usipigane naye. Kama hadi makarau uchezwa, sasa sisi wenye hata tuna bunduki tutafanyiwa nini? Nikatie hiyo kitu. Man.